Basi kidogo aongee. Fiston, you are welcome.
Shukrani sana.
Ndio.
Tumefurahi kwa sababu tumecheza mechi mbili na tumeshinda mechi zote mbili, yes, nyumbani na ugenini. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na tunaangalia mechi ijayo.
Fiston, umekuja tena Tanzania, Benjamin Mkapa, umefunga goli. Staili yako kushangilia kwamba hapa nimerudi nyumbani, umejisikiaje?
Nimefurahi kwa sababu Tanzania ni nyumbani, sehemu ambayo ilinionyesha kwa watu wengi, na kwa hiyo nilikuwa na furaha sana kurudi nyumbani na kuweza kufunga.
Umewezaje kufunga magoli mengi katika ligi kuu kama ya Misri, umeweza kufanya hivyo hapa Tanzania na Misri umeibuka kuwa mfungaji wa pili. Pengine nini siri ya mafanikio yako baada ya hapo mwanzo kushutumiwa na mambo mengi sana ya hapa Tanzania?
Mimi namshukuru Mungu na nina furaha sana kubwa kwa sababu ni kazi ambayo nimeifanya kwa muda mrefu na kwa sasa hivi nalipa. Hawezi kuamka leo na kesho unaanza kufunga, amna, ni kazi ya muda mrefu na leo nalipa. Namshukuru Mungu.
Ça va, Fiston?
Ouais, ça va très bien.
Non, non, c'est pas nécessaire de parler Swahili, non?
Continue, continue.
C'est pas nécessaire.
Vas-y, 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 vas-y.
Ok, voilà. Ok, bah, premièrement, félicitations pour la victoire lelo.
Merci beaucoup.
Et puis, deuxièmement, félicitations aussi pour la deuxième meilleure buteur na championnat ya Égypte.
Merci.
Bon, po bato bazalaki oloba mingi mpe okokoka te, mais ozomonisa bango ke oza mire.
Oh.
Sikoyo olingi oyebisa bango nini, baoyo bakritikaka yo, baoyo balobaka yo mabe, et puis les consorts?
Non, pour la biso ba joueur critique, c'est normal. Biso ezaka travail, to continuer ko travailler na temps ekoki makambo bien.
Oui. Ok, tokende na sikoyo na équipe nationale na biso, la Léopard, la République démocratique du Congo. Lelo tozwi 3 points mosusu, ekomi 6 points. Quel est votre programme, votre ambition pour la qualification de la
C'est qualifié, je suis qualifié.
Mchezo unaofuata ni dhidi ya Tanzania.
Ouais.
Mchezo unaofuata ni dhidi ya Tanzania, mkianzia hapa hapa nyumbani na mnawakaribisha tena Kinshasa. Pengine kwa upande wako utajisikiaje kucheza na ndugu zako ambao ligi ulichezea hapa kabla ya kwenda Misri?
Nimetokea kusema hapa kurudi Tanzania ni furaha na kukutana tena na Tanzania itakuwa tena furaha kubwa kwa sababu wote ni marafiki, tunaongea nao na wa nguvu atashinda.
Fiston, tofauti wa ligi ya Tanzania na Egypt upi hapa tunataka kufahamu?
Ligi ya Tanzania ni ngumu kidogo.
Kuliko Misri?
Kuliko Misri.
Ligi ya Misri ni ngumu kuliko ligi ya Tanzania kwa sababu ligi ya Misri ina mambo mengi na ukifika mchezaji wa kigeni au jui itakusumbua kidogo, na mwisho wa siku endelee kupambana, na nimeweza kufanikiwa na nimeweza kupatia timu yangu ya Pyramids
Haijawahi kuchukua kombe.
haijawahi kuchukua kombe na nilimtakia kila laheri na nilimwambia kwamba aendelee kupambana, watafanya vizuri.
Fiston, umesema hapa ni nyumbani, tutegemee kwa nyumbani kidogo.
Sasa mtanyua sasa. Mtanyua sasa. Maswali inakuwa mengi.
Ya mwisho, tutegemee siku moja Fiston Mayele tena kurudi nyumbani.
Ay, inshallah. Lazima Nyola ni mtu ambaye anaongeaga naye kwenye simu na baada ya mechi ya finali alinipongeza, alinipigia simu, niliongea naye kanipongeza.